Tunapokumbuka nia hizi zote, tunakuwa na wahusika kama watatu. Kwanza tunakuwa na mhusika huyu mama yetu na Bikira Maria. Tunakuwa na mhusika Mtakatifu Gaspari ambaye anaanzisha shirika hili la wamisionari wa damu takatifu, na tunawahusika hawa vijana. Na hawa wahusika wote wanatuingiza katika wazo kwanza la kihistoria, wanatuingiza katika wazo la kiimani, na papo hapo wanatuingiza katika wazo hii historia, hii imani iendelee kwa vijana hawa. Na angalieni jinsi shirika ambalo limetawanyika sehemu mbalimbali. Limetawanyika kwa sababu kuna vijana kama ninyi. Kuna vijana kama ninyi walisema ndio kama Gaspari, walisema ndio kama Maria, na hatimaye wamewezesha shirika kuenea. Kwa hiyo tunapokutana siku ya leo hapa, tunawaombea ninyi nguvu hasa ya kuwa thabiti katika hiyo imani, ili nanyi muwe sehemu ya hiyo historia. Tunabeba ujumbe huu wa zawadi kubwa kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu sio chombo tu, mwanadamu ni zawadi kubwa ya Mwenyezi Mungu ambayo baada ya kuzaliwa kwake anabatizwa, anakuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Na baada ya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, huyo hapotei, bali Mungu anamtaka mwili na roho. Kama wamisionari wa damu takatifu, kama pia ninyi vijana ambao mnabeba sasa, mnaendeleza historia, ni kama sehemu mojawapo ya fundo la hii chain ya historia. Mtatakiwa kuzunguka na kueneza furaha hii, utukufu huu kwa watu mbalimbali, kuwaambia kwamba wana maana, kuwaambia watu kwamba no, pamoja na yote ambayo mnayo ninyi mna thamani kubwa mno ambayo Mungu ameweka ndani yenu.